Mkiua tunaua. Hiyo ujinga yenye hatutaki. Ruto, wacha kuua Wakenya. Wakenya walikupea kura, walifanya ukafika mahali ambapo ulipo. Uongozi wenye unaongoza saa hizi, sisi ndio tulifanya ukafika hapo mahali. Unatuua kwa nini? Wacha kuua Wakenya. Wewe ni mjinga sana, fala hii. Kondoo.
Kama vijana wa taifa la Kenya, popularly tunaitwa kama Gen Z, tunapendekeza mabadiliko katika katiba yetu ya nchi ya Kenya iliyopitishwa mwaka 2010. Wazazi wetu walitupea katiba mzuri ambayo inafaa kuwa inatuguide kama nchi ya Kenya kupata mafanikio na to be stable as a country. Lakini kwa hii katiba kumekuwa na vipengele kadhaa ambavyo vinahitaji mabadiliko. Na tunahisi ya kwamba Wakenya wana maoni tofauti, ni ile hawajaongea bado kuhusu mabadiliko haya. Tunawasihi mje nyote na yale maoni ambayo mnayo ili tuweze kubadilisha katiba yetu, ili tuhakikishe kuwa our future will be stable as a nation. Kwa sababu tukipendekeza mapendekezo kwa serikali ya sasa hivi ifanye mabadiliko katika baraza la mawaziri na tume drop finance bill, lakini serikali inayokuja itakuwa bado inapitia shida hizi hizi za kuwa na wage bill ambayo ni kubwa zaidi, ya kuwa na misappropriation of public funds, fedha za umma zitakuwa bado zinatumika vibaya. Kwa hivyo tunaomba kama vijana wa nchi ya Kenya, la kwanza tunataka kubadilisha, si kutoa kabisa, lakini kubadilisha bunge la taifa ya Kenya, kwa kuwa saizi taifa la Kenya we are overly represented, we have an overrepresentation of the people, kwa sababu tumekuwa na wabunge ambao wamekuwa spectators pale bunge, they are not doing anything, hawafanyi chochote. Tuna wabunge 349. Tunapendekeza ya kuwa tupunguze na idadi ya constituencies kutoka 349 iwe 210, 210 constituencies. This will reduce, itapunguza wale wabunge ambao wanaenda kuwa spectators pale. Pia tunapendekeza kuwa katika bunge, ili mtu awe anaweza kuwania kiti cha ubunge, bunge la taifa ama bunge za county, awe ana degree ama diploma kutoka chuo kinachotambulika humu nchini Kenya. Kwa sababu tunatuma watu pale ambao hata hawezi kuongea bunge, huwa wanajibu maswali tu wakiulizwa maswali ya yes or no na speaker. Tunahitaji watu ambao ni intellectuals ambao wanaweza kutuwakilisha pale bungeni. Pia tunapendekeza ya kuwa tuna nomination slots nyingi sana Kenya ambazo hatuoni umuhimu wake. Tunajua hizi nomination slots ziko hapo kuhakikisha kuwa tuna usawa katika bunge na kuwa wanarika na wanawake na watu wenye disabilities wanawakilishwa, lakini hatuoni umuhimu hasa wa hizi nominations. Tunapendekeza kuwa tuzipunguze ama tuzitoe zile nominations. Pia tunapendekeza kuimarishwa kwa serikali zetu za county. Tulipewa serikali za county ambazo ni devolution na katiba yetu ya Kenya, lakini hatuoni ni kama zimefikia the ability to deliver to the people. Tunapendekeza ya kuwa ile revenue allocation ambayo inapewa counties iongezwe mpaka asilimia 45 ili kuhakikisha kuwa county governments zinafanya kazi vizuri na kudeliver services kwa wananchi wote kama inavyostahili. Pia tunapendekeza ya kuwa judiciary yetu ni muhimu sana katika utekelezaji wa majukumu ya serikali, na inafaa kuwa judiciary yetu iko huru. Kwa kufikia sasa hivi judiciary yetu haijakuwa huru kabisa, kwa sababu haiko huru kutokana na executive ya serikali na bunge. Kuna watu bado wanaingilia ile judiciary kwa sababu haiwezi kufanya kazi yake inavyostahili. Hii inatokana na kuwa haina revenue ya kutosha. Hivyo tunapendekeza out of the total revenue allocation 2.5% ipewe judiciary ili iweze kutekeleza shughuli zake ipasavyo. Pia tunapendekeza ya kwamba the Bill of Rights ni kipengee muhimu sana katika katiba yetu ya 2010. Tunapendekeza ya kuwa hii Bill of Rights haijakuwa enforced as it's supposed to be. Kwa hivyo tunapendekeza ya kuwa for it to be enforced, tunapaswa kuwa saizi tunaongelea elimu ya bure, afya ya bure katika hospitali zetu. Na kufanya hivi ni katika tuna basari nyingi ambazo zinapeanwa na wabunge na wawakilishi wa wanawake katika kaunti na ofisi za rais. Hizi zote tukizitoa na tutengeneze fund ambayo ina focus on providing education, tutaweza kuachieve ile goal ya free education. Kama si hivyo, hizi zile pesa zitolewe ziwekwe kwa capitation ya shule, tutapunguza gharama ya masomo.
Hii pia itapunguza zile mikono zinahusika katika kuhandle pesa zinazoenda kwa wabunge na wabunge tofauti tofauti. Kwa hivyo pesa hazitatumika isivyofaa. Pia tunapendekeza enforcement of integrity and ethics. Tunapendekeza mabadiliko katika chapter 6 of the constitution. Okay. Tunapendekeza ya kuwa corruption cases in Kenya, tumeona so many cases ambazo zinaletwa na EACC ambao tunahisi ya kuwa imeangusha Wakenya kwa kiwango kikubwa sana. Cases za wizi wa mali ya umma na fedha za umma na corruption, we propose one day, maximum of 180 days kwa appeal zote za kesi hizi, kwa sababu tunaona kesi nyingi zina drag sana katika judicial system yetu. Mtu ameiba pesa za umma, lakini these cases zina drag sana mpaka hiyo kesi inasahaulika, mwisho inaenda up kuwa dismissed and hakuna accountability katika hiyo process. Kwa hivyo the period of appeal iwekwe katika maximum of 180 days and no, appeal zote kwa kesi zile iwe maximum of 90 days, na kesi zile mtu anapopatikana katika kesi ile, kesi hiyo isikizwe kwa siku maximum of 180 days to avoid this process of a case ina drag miaka 10 mpaka inasahaulika. Pia tunapendekeza kwa kuwa nilivyosema, EACC tunahisi ya kwamba imefeli Wakenya. EACC imewekwa hapo na imepewa mamlaka ya kuchunguza na kama inavyosema Ethics and Anti-Corruption Commission. Tunahisi ya kwamba sio anti-corruption, imekuwa for corruption, kwa sababu hakuna explanation nyingine ya kwamba the EACC is not helping the Kenyans. You are not taking the cases to the DPP for prosecution. Tuna kesi nyingi, watu ambao wamekuwa na kesi za corruption bado kwenye serikali hawajatolewa. So tunapendekeza kufutiliwa mbali kwa EACC na kuwe na kitengo maalum, Economic Crimes and Anti-Corruption Court, Anti-Corruption Division within the DCI ya kuchunguza mambo yanayohusiana na ufisadi na ethics katika kwa walio katika ofisi za public. Pia tunapendekeza kuwe na koti maalum iliyo na powers kama zile za High Court. Ikuwe establish Economic Crimes and Anti-Corruption Court ambao itakuwa ina prosecute zile cases ambao zimetoka kutoka kwa hiyo Economic Division ya the DCI. Pia tunapendekeza ya kuwa katika election laws za nchi ya Kenya tunahitaji kuwa the IEBC inaenda kuspend so much going to the ground again kuregister watu upya kuwa wapiga kura. Mtu yoyote anapofika miaka 18 aendapo kuchukua ID, by the time hiyo ID inarudi, iwe hiyo data imetumika kumfanya mpiga kura. Hiyo data ichukuliwe wakati wa kumregister kuchukua ID awe mpiga kura katika taifa hili la Kenya. Pia tunapendekeza kwa kuwa tunatuma watu bunge wanaenda kuwa spectators. Hiyo nimesema, lakini wawe na degree ama diploma kutoka recognized institution ili kuavoid kuwa na watu ambao ni spectators pale bunge, ambao the role au watu tunatuma hapo wanafaa kuwa legislators, to represent us na ku oversight the government. Lakini tukituma mtu pale ambaye ni ngumbaru hata tuwakilisha vilivyo. Kwa hivyo tunafaa kuwa na mtu ambaye ana masomo yanayotosha. Uwezo wa kiakili ni muhimu sana. Ndio maana tunaona wale ambao ni active katika bunge yetu ni wale ambao wamesoma, wanaelewa, wako na intellectual capacity. Au wengine wanabaki kuwa spectators, wanakuja kujitetea na fund ya CDF na bursaries ambayo wanatumia bado kujitajirisha. Pia vyama vyetu vya kisiasa vimekuwa commercialized. Wazazi wetu wamefanya hizo vyama vikakuwa commercialized, vikakuwa kama biashara. Imekuwa ya kwamba tunafaa tuwe na regulations ya kuregulate hivi vyama ili visiwe wale wanao nominated na the popular political parties and all political parties, isiwe tu ni wenye pesa mfukoni, iwe ina cover everyone, kwa sababu tukiwa hivyo tutaendelea kuwa bado na issue ya corruption, sababu wenye pesa ndio wataendelea kuwa na pesa na tutakuwa tunaenda anywhere as a nation. Pia tunapendekeza ya kwamba the National Lands Commission to be renamed Iwe National Lands and Rent Commission na ipewe mamlaka ya ku regulate all the costs of land and kupewa mamlaka ya kuregulate all costs of land and kusaidiana na KRA katika kuchukua zile land rates and rents. Hii itahakikisha uwajibikaji and accountability katika processes za land purchasing, land rates and rents. Kwa hivyo haitakuwa na misappropriation ya zile rates ambazo zinachukuliwa kutoka kwa Land Commission. Pia tunapendekeza ya kuwa to amend Articles 267 of the Constitution kufanya ya kuwa kama kuna initiative imepata support ya 1 million plus, Wakenya milioni 1 kwenda juu, ikipata support ya na signatures za Wakenya milioni 1 kwenda juu, inaenda direct to a referendum, kwa sababu wakati mwingine hizi initiatives huwa zinauliwa zikienda bunge, zikienda through other processes. Kwa hivyo tunapendekeza ya kuwa any initiative by the people of Kenya ambayo ina gather support ya Wakenya na signatures over a million to go directly to a referendum. Also we are hii nimeshasema katika ujumbe wangu nikasema kuwa to make it mandatory that SMEs ambazo zina deliver services zilipwe direct, zilipwe kwa muda wa siku 14. Pia tumependekeza kuwa tukiondoa ile fund ya CDF tuweke a Community Development Fund ambayo inatekeleza income generating activities ambazo zinaleta pesa ambazo zimedriviwa na wale locals in the community at the ground, not guided by our elected leaders who end up pocketing most of the money, na ikuwe distributed evenly throughout the country. Pia kuwe na kipengee ambacho kinasisitiza na kuweka wazi kuwa afisa yeyote anayekuwa katika ofisi ya umma asiweze kufanya biashara na serikali. This is a conflict of interest, na ndio inaongeza katika kutumika vibaya kwa pesa za umma, na the rich will continue being rich, maskini ataendelea kuwa maskini, kwa sababu kama wewe nyinyi ndio mko in power na mnajipea zile contracts, sisi hustler tutatokea siku gani jamani? Asante sana. Any question?